Mmemaliza form 6, mnaenda vyuoni, wengine mtaenda mtaani, wengine mtaenda kujitafuta, tunasema watoto wa mjini, si ndio? Lakini neno kubwa ambalo nataka kuambia, dunia haina huruma. Sawa? Dunia haina huruma kwa mtu ambaye hajitumi. Dunia haitokuwa na huruma kwa mtu ambaye hajitambui. Dunia haina huruma kwa mtu ambaye atakuwa hujielewi, huna malengo, huna mipango. Mtaani sio pepesi, sio parahisi. Mnasikia wadogo zangu? Yaani mtambue unaweza form 6 mseme yule mgeni rasmi alisema dunia haina huruma. Yaani ukienda kuwa mzembe duniani utapigwa matukio, au mwisho wa siku utaanza kusema kwa nini mimi Mungu? Unataka awe nani sasa? Yaani kama utakuwa hujielewi, huna mipango, hupangilii maisha yako, dunia haina huruma. Kwa hiyo unatakiwa kikubwa kabisa ni kujitambua. Umeanza mbali, umemaliza form 6, lakini jitambue unataka nini. Na kubwa zaidi, mnaenda mavioni. Mmezoea shuleni, shule za sekondari kuna kubanwa, kwa nini umechelewa shule? Kwa nini unavaa sketi fupi? Kwa nini hujachomekea uniform, mbona umekata hivyo? Kwa nini unanyoa kiduku? Lakini mnaenda chuo. Chuoni huko kuna uhuru binafsi. Na bahati mbaya kizazi hiki cha sasa hivi, na kama tunavyoona mifano hai ipo, vyuoni kumekuwa ni kama sehemu ambayo hakuna maadili. Kama sasa hivi tunaona kitu kinachotendea, wanafunzi baadaye waende chuo, wazazi waende wanajua watoto wao wanasoma, lakini wanaenda kufanyiana vitu vya ajabu, wanafanya vitu vya nani. Ile ni kutokujitambua. Na kutokana na ule uhuru hujawahi kuzoea, kufika chuo ni wewe mwenyewe kujua unaamka saa ngapi, hakuna mtu atakugongea kengele uende kwenye kipindi, hamna mtu atakayekuuliza kwa nini umevaa hivyo, hamna mtu atakayekuuliza kwa nini hujalala hostel. Kwa hiyo inakuwa uhuru binafsi ni wewe na halmashauri yako ya kichwa chako. Kwa hiyo mtambue mnaenda kule, mjue malengo yako ni nini. Niongee na wazazi ambao wana watoto wao wanahitimu hapa, lakini niongee na wazazi ambao wamekuwa waalikwa lakini ni wazazi. Tujitahidi sana kuwalea. Taifa la kesho la hawa watoto liko mikononi mwetu. Haya tunayaona yanayoendelea ni matokeo ya malezi ambayo ya wazazi tunayowalea watoto wetu. Mzazi kumlipia mtoto ada shule, kumlipia mahitaji yake sio kutimiza, yani umetimiza wajibu wako, lakini sio ni malezi bora. Haitoshi, yani kulipa ada sio kitu pekee cha kuonyesha kwamba unampenda mtoto wako, unamjali mtoto wako. Mnanielewa? Kumnunulia madaftari, mahitaji, huo ni wajibu wako. Kwa hiyo tunatakiwa tuwalee watoto wetu wawe karibu na sisi, tuwajue changamoto zao, tujue wanahitaji nini na tujue malengo yao. Tunakimbizana na maisha kwa ajili ya watoto wetu, lakini haina maana kama unatafuta pesa kwa ajili ya mtoto ambaye hatakuja kuwa matunda bora kwako. Haina maana kukimbizana na maisha kutafuta pesa kwa mtoto ambaye ataishia kuwa teja. Haina maana kukimbizana na maisha unatafuta hela kwa ajili ya watoto wako, mtoto huyo huyo anaenda kuwa mvuta bangi. Haina maana kukimbizana na mtoto, kukimbizana na pesa asubuhi na jioni unarudi usiku, mtoto wako anaenda kuwa shoga.
Kidato cha sita wapatao 323 wanahitimu kidato cha sita. 323, combination ziko 9. Baadhi ya shule kubwa zenye idadi kubwa ya wanafunzi wa kidato cha sita na cha tano. Baadaye nitakuomba watunuku vyeti vya kuhitimu pamoja na kutoa zawadi na vyeti kwa baadhi na ambao walifanya vizuri katika maeneo mbalimbali pamoja na walimu waliowezesha wanafunzi wa kidato cha nne na cha pili kufanya vizuri katika baadhi ya masomo. Napenda wahitimu wafahamu kwamba wanao wajibu mkubwa wa kuendelea kusoma hadi wafike chuo kikuu au vyuo mbalimbali vilivyopo. Sio lazima uende chuo kikuu. Unaweza ukaenda VETA, ukaenda cheti, diploma, vyote vile ni vyuo vikuu. Sio ukalili tu UDSM. Na ukitaka UDSM lazima upate 1 za kuanzia single digits. Kazi iko kwenu, mtaamua mnaenda chuo gani. Ndugu mgeni rasmi, ufaulu ulikuwa asilimia 97, ulishuka kidogo.
Naamini mwaka huu na kwa vijana walivyopendeza hivi na hizi suti hizo wazitendee haki.
Wow, makofi kwa tafadhali.
Na wazazi niwaambie tu, ili watoto hawa wamevaa suti ya kiwango, ili wazitendee haki, naamini hakuna atakayepata chini ya division 1 na 2.
Amen.
Kwa hiyo mategemeo yetu ufaulu utakuwa kwa 100%, lakini tukitegemea ufaulu wa division 1 na 2, na wamenihakikishia wanaweza. Shule inakabiliwa na changamoto nyingi, zifuatazo ni baadhi tu ya kati ya hizo. Uhaba wa kompyuta na projector ili kuendana na zama hizi za sayansi na teknolojia. Chumba ambacho lakini hatuna kompyuta, chumba kipo lakini kompyuta za kutosha hazipo. Uhaba wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Uhaba wa walimu kwa baadhi ya masomo, mfano accountants, physics na mathematics. Uchakavu wa miundombinu. Na sasa ucheleweshaji wa kukamilika ukumbi na maktaba. Hii naliona pia mgeni rasmi ni changamoto kubwa, kwa kuwa wewe uko karibu sana na kwenye usimamizi wa karibu wa shughuli hizi, naomba tuubebe, kwa sababu ukumbi sasa ulikuwa mkataba wa mwaka mmoja, sasa una miaka 4 bado hujakabidhiwa. Leo hii tusingepata shida kupambana na mvua kama ukumbi ungekuwa umekamilika, kwa sababu ukumbi ulianza kujengwa form 1, form 1 sasa hivi wakati wanaanza wako form 1, sasa hivi wako form 4. Ukumbi unaendelea kujengwa. Uwanja wa kuchezea ulikuwa umekwama, lakini nashukuru mkurugenzi ameshughulikia na sasa amepatikana mkandarasi mpya, anaanza kukamilisha kazi ya ujenzi wa uwekaji wa nyasi bandia.
Uhaba wa vifaa, uhaba wa kompyuta, tajaribu kuongea na mkurugenzi kuona bajeti inakuwaje, lakini na hili la kuchelewa kwa ukumbi, kwa kweli mwenyewe shahidi, yaani changamoto. Ila kwa sababu safari hii tuna mkurugenzi ambaye anafuatilia miradi vizuri, kama mmeona ameanza kufanya katika uwanja, amebadilisha mkandarasi na kuvunja mkataba mkandarasi ule uliopita. Nitaongea, nitamshauri na ukumbi, tuangalie kama kuna namna ya kubadilisha mkandarasi na ukakimbia, tuweze kukimbia, uweze kukamilika na uweze kutumika. Na tunajua huu ukumbi ulikuwa ni maelekezo ya kiongozi wetu mkubwa. Kwa hiyo sasa kama mkandarasi anatuangusha, inakuwa haileti picha nzuri. Mkuu wa shule, mimi ni kuahidi kulisimamia hilo.
Majina naitwa Helen Betwell, ni mhitimu wa kidato cha sita katika shule ya Benjamin William Mkapa High School. Binafsi nina furaha kubwa sana kuwa moja kati ya wahitimu wa kidato cha sita kwenye shule hii. Haikuwa rahisi kwa miaka hii miwili ambao tumepitia changamoto nyingi, lakini imani yangu kubwa sana ninaenda kuscore vizuri kwa Division 1, kwenda chuo kizuri na kutimiza malengo yangu. Binafsi nimejiandaa kwa kuwa tu na ideas mbalimbali like kufanya biashara, maybe online business, kufanya biashara ambazo itakuwa ni rahisi kwenye soko la siku hizi kama vile urembo na vitu kama hivyo, kuliko kukaa tu nyumbani kwa muda huo.